Dozen Selection.
E bana, miezi 5 imepita tangu mtangazaji Salim Kikeke ameweza kutangaza kwamba ameacha kazi kwenye shirika la BBC la Uingereza, na baada ya hapo akarejea nyumbani Tanzania, na watu wengi walikuwa wanasubiri kwamba kusikia huyu jamaa ataelekea wapi. Wengi wanakuambia anaelekea Azam, wengine wakasema ataenda Clouds, wengine wakasema EFM, Wasafi. Stories zikawa nyingi sana. Story kubwa ni kwamba Salim Kikeke anaelekea EFM na TVE. Na baada ya hapo mkurugenzi wa EFM na TVE Francis Majizzo aliweza kumposti na kuonyesha kuwa September 11 ambayo ni promo yao ambayo wanaifanya pale EFM, kuna kitu watakifanya pale, na wakaonyesha kumposti Salim Kikeke kuwa ni mtangazaji ambaye watakuwa naye kwenye shughuli yao ambayo itafanyika tarehe 11 ambayo ni leo. Sasa wengi wakawa wanaamini kwamba tayari kabisa Salim yuko pale kwenye EFM, White House ya EFM, na kuanzia leo tukaweza kusikia sauti yake akitangaza taarifa ya habari asubuhi kabisa kwenye joto la asubuhi. Sasa kwenye post yake, najua watu wengi wanasubiri sana kuweza kusikia yeye anasema nini ama kuona yeye anaposti nini kwenye page yake ya Instagram kuzungumzia labda kushukuru ama kusema kwamba anafurahi kuwa sehemu hiyo na kutangaza rasmi kuwa ni mtangazaji mpya wa EFM na TVE. Imekuwa tofauti kabisa. Alichokisema amekanusha, naweza kusema hivyo, amekanusha. Ameweza kuelezea ni ni mmoja ya wageni ambao wameweza kualikwa na EFM kuweza kutazama studio mpya na vitu vipi ambavyo EFM imeweza kutambulisha. Caption yake Instagram inasema kwamba heshima kubwa kuwa mmoja wa wageni rasmi kwenye uzinduzi wa studio ya kisasa ya EFM Tanzania. Nimeungana na Betty Mkwasa na Taji Liundi kumuunga mkono Majizzo kwenye hatua yake kukuza fani ya uandishi na utangazaji wa Tanzania. Hii ni caption ya Salim Kikeke kwenye peji yake Instagram ambayo imeonyesha yeye alikuwa ni mmoja kati ya wageni ambao wameweza kualikwa na EFM na TVE kuweza kushuhudia ufunguzi ama uzinduzi wa studio ya EFM ambayo ameweza kuizindua leo, na sio kwamba ameingia rasmi kwenye familia ya EFM na TVE. Yeye pamoja na mtangazaji nguli Taji Liundi walikuwa pale kuweza kumuunga mkono Majizzo. So hii imekaje? Umepokea vipi? Pia inabidi ufahamu kwamba Salim Kikeke sio mtangazaji wa EFM na TVE, ila ameweza kuonekana baada ya kuweza kualikwa kama mgeni kuweza kushuhudia uzinduzi wa studio mpya ya EFM na TVE. Madite mchizi kichizi, ilikuwa ni Get to Know Dozen Selection. Endelea kubaki nasi, michongo mingi mikali zaidi kiburudani inakuja.